Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Lebabas. Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Godlisten Lema mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa kitongoji cha Mlima Sioni, kata ya Usa River jijini Arusha, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mke wake anayefahamika kwa jina la Esther Masawe mwenye umri wa miaka 49 kwa kutumia rungu, ambapo alimpiga nalo marehemu sehemu ya kichwani. Wakizungumza na Global TV, watu wa karibu na marafiki walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu ninaitwa Daudi Aseri Mungure, ni mwenyekiti niliyemaliza muda wangu na sasa hivi niko kwenye hatua ya kusubiri. Nimeshapita kwenye kura za maoni, ninasubiri uchaguzi wa serikali tarehe 27 mwezi wa 11. Baada ya asubuhi saa 12:30 nilipokea simu kutoka kwa askari wangu wa kata ya Usa River, akaniuliza, mwenyekiti, tuna taarifa ya mwananchi aliyekuja kujisalimisha kwenye kituo cha polisi akidai kwamba amemuua mke wake. Basi akaniambia taarifa hizo unazo? Nikamwambia hapana, sijapata hizo taarifa. Akaniambia kuna polisi wanayekuja kuelekea huko kwenye eneo la tukio, nimewapa namba zako za simu, baadaye watawasiliana na wewe. Basi baada ya kupata taarifa hizo, na mimi nilijiandaa kuelekea, maana waliniambia eneo hilo limetokea eneo la kanisa, pembezoni mwa kanisa la Ebeneza. Baada ya hapo nikajiandaa na mimi kuelekea kwenye lile eneo la Ebeneza. Nikiwa njiani, yule askari aliyepewa namba akanipigia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko maeneo naelekea kuja kwenye eneo la tukio, nimepata taarifa kwamba kuna tukio lililofanyika la mauaji. Kuna mwananchi aliyekuja kujisalimisha. Akaniambia ni kweli, tuko hapa tunakusubiri kwenye eneo la tukio. Basi nikajitahidi kukazana. Nikiwa njiani nikapigiwa simu na OCCID Bwana Chimika. Akaniambia mwenyekiti, tuko kwenye eneo lako la tukio la kitongoji chako, kuna mwananchi amefanya uhalifu wa mauaji. Kwa hiyo tunakusubiri hapo ufike haraka. Nilijitahidi kukazana pia na nikafika eneo la tukio, nikakuta wamepaki hapo gari ya polisi. OC akaniambia uje uzunguke nyuma ya gari umuone mwananchi wako aliyoko huko kwenye gari. Akaniambia unamfahamu? Nikazunguka nikafika pale, akaniuliza unamfahamu mwananchi huyu? Nikamwambia ndio ninamfahamu. Akaniambia mwananchi huyu amefika kituo cha polisi kujisalimisha kwamba amefanya mauaji, amemuua mke wake na amemfungia ndani. Nikamwambia sawa afande. Tukazunguka, akamshusha, akamuoji ufunguo umeuweka wapi? Akamwambia ufunguo uko jikoni. Tukazunguka naye tukiwa na huyo askari walifika na mkuu wa upelelezi Bwana Chimika. Akafika jikoni pale akachukua ufunguo, tukaja naye kwenye nyumba kubwa ya kulala, akafungua nyumba, akatuongoza hadi kitandani. Akafungua chumba, akamkuta mke wake pale amemlaza kifudifudi, akamfunua hadi maeneo ya mabegani. Tukakuta pale yule mwanamke kamjeruhi, kampiga maeneo ya kichwani, amempiga ngeu tatu, moja kwenye paji la uso, zingine kichwani. Basi Osia akamuhoji, akamwambia umemjeruhi na nini? Akamwambia ni fimbo. Akamuuliza fimbo yenyewe iko wapi? Akamwambia iko kwenye banda la ng'ombe la kulishia ng'ombe anakohifadhia majani. Tukazunguka naye tukaenda kwenye banda pale, akaingia pale kwenye hilo banda akachukua hapo kipande cha fimbo. Baada ya kuchomoa kile kipande cha fimbo kilikuwa na damu, kimetapakaa damu. Mwili wa marehemu ulikuwa unatiririka damu. Baada ya kuusitiri tukaupakia tukaenda ukapelekwa kwenye gari tayari kwa kupelekwa mochwari. Tukatoka mochwari tukaenda kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kuandika maelezo ya tukio lilivyokuwa.
Ndani akatuonyesha mahali alipomuulia mke wake. Ya huyu kakaangu kwanza sijaisikia ugomvi na sijawahi ona wamepishana yule mwanamke. Na yule shemeji yangu alikuwa ni mtu ambao ni mpole, ni mtu ambao ni mtulivu. Na mwisho wa siku baadaye hata juu siku ya iliyofaa siku ya usiku wake wa hiyo tukio lililofanyika tulikuwa naye kwenye msiba wa jirani.
Manake ugomvi wao ulikuwa ni nini?
Ugomvi wao nahisi kama vile walipelekana mahakamani kuhusu anataka aachane na yeye ili amwachie mambo ya mali. Yaani nahisi kama vile eneo hili la ardhi alikuwa anataka awe na maamuzi na eneo la kwake Lakini kutokana na alimejikuta amefunga ndoa na yule bwana Esther Rumesheli Masawe, akaona kabisa kuna ugumu. Na kuna wakati kabisa alitaka kabisa, alianza kutangaza kwamba anataka afunge na mwanamke mdogo ambaye alimuolea kwenye nyumba za kupanga ambayo anaishi Maji ya Chai. Achukua mwanamke mwingine, ndio ile inawezekana. Ndio. Sisi hatumjui. Hapana. Yaani kwa sisi kama familia ya Nandumi Lema, kitendo hichi ni cha kikatili sana. Kwanza tunakilaani kivikali mno katika familia yetu.
Baada ya kuzimia ndio kamalizikia huko huko. Matatu kichwani, moja lilikuwa kwenye paji la uso, jingine pembeni na kisogoni. Alimpiga na rungu nzito ambayo hiyo iko kituoni kule. Yaani yule mama ni mtu mwanana ambaye mara nyingi sana hanaga ugomvi, na ikitokea basi kurupshani huwa anaepuka shari. Sijawahi kusikia kwamba labda kagombana na mtu yeyote au vipi. Isipokuwa tu muda kidogo huku nyuma, siku za nyuma walikuwa wametakana, yani mwanaume baada ya kuoa kwamba alikuwa anadai watoto na mwanamke akawa na mtoto mmoja, kwa hiyo hakuendelea kupata watoto. Hiyo ikawa sababu ya mwanaume kuondoka na kuhitaji kuoa mke mwingine. Yani jioni alikuja na pikipiki yake, maana sasa baada ya yeye kuondoka na kuoa mke wa pili, huyu mke huku alisharizika kwamba wao wawili. Kwa hiyo sasa akawa analala huku, analala siku 3, kule atalala siku 4. Akilala kule siku 4, huku atakuja kulala hivyo hivyo wiki iishe, maana si siku 7. Kwa hiyo alikuwa analala kwa kushare hivyo. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke alikuwa amesharizika hivyo. Kwa maana hiyo sasa ndipo yeye alivyoondoka sasa baada ya kumaliza kazi yake, au jioni alivyokuja, alikuja na pikipiki yake, akapaki pikipiki yake ndani kawaida, akafanya jambo lake, akamaliza, akapanda pikipiki yake, akapeleka nyumbani, ndio akarudi sasa polisi.
Alikuwa hapo kitandani. Kwa taarifa tulizopata ni kweli alikimbilia polisi. Ndio. Alikuwa anaishi na mume wake.
Na watoto?
Mtoto alikuwepo mmoja, lakini akawa amemhamisha amempeleka Moshi kwenda kusoma. Kwa mwanamke alikuwa ni mtu wa watu sana. Ila kwa mwanaume kuna muda alikuwa ameondoka akawa aishi hapa. Ni sijui kuna nani wana matatizo tu huko ndani kwao.
Godrizel Lema anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kujisalimisha mwenyewe kituo cha polisi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.